Kumbuka hata nyumba unayozungumzia ni ya kwangu.
Okay. Kwa sababu nyumba ni yako ndio unataka uninyanyasie baba yangu. Na mwisho wa siku hata kazini kule utanifukuza kwa sababu biashara ni za kwako, si ndio?
Whatever.
Sema kimeumana. Sikuwahi kuwaza kama una roho mbaya kiasi hicho. Na siku zote umejificha kwenye kivuli cha kujifanya unanipenda, kumbe ni danganya toto.
Mume wangu, nakupenda sana na ninakuheshimu sana. Na ndio maana sijakwambia chochote kuhusu baba yako zaidi ya kukwambia tu kuwa anahitaji aondoke.
Huo ni unafiki Zebu. Huwezi kusema kwamba eti unanipenda mimi alafu unamchukia baba yangu.
KP, simchukii baba yako KP na wala sijawahi kumchukia. Na laiti kama ningekuwa namchukia mimi, hey, sijui hata ingekuwaje, maana ni anasia hasira. Ila neno langu kwako ni moja tu KP, tafadhali naomba umrudishe baba nyumbani ili mimi na wewe tuishi kwa amani.
Hakuwezi kuwa na amani humu ndani kwa kumfukuza baba yangu eti kisa hii nyumba ni yako.
KP, naona unielewi wala uelewi kinachoendelea humu ndani. Mimi simfukuzi baba yako eti kwa sababu hii nyumba ni ya kwangu. KP, kumbuka mimi ndio nilitoa wazo baba aje kuishi.
Hey, ndio niambie sasa, unataka kumfukuza baba yangu kwa sababu ya nini? Sana bwata bwata tu hapa.
Zipo sababu nyingi tu, siwezi kukuelezea moja moja.
Kama hivi niambie hata moja.
Baba yako ni mchawi. Jesus! Jesus! Mume wangu unanipiga.
Ndio nakupiga, na ukiendelea nitakupiga zaidi na zaidi.
Patamu hapo.
Zebu, nisikusikie tena unaongea kauli mbaya dhidi ya baba yangu mzazi. Usijisahaulishe kwamba yeye ndiye mzazi pekee niliyebaki naye hapa duniani. Tena tangu nipo mtoto hadi nimekuwa mkubwa hivi najielewa, baba yangu hajawahi kunifanyia ubaya wa aina yoyote ile, na wala sikuwahi kupata malalamiko yoyote yale, walau hata kwa jirani mmoja kuhusu baba yangu.
Jembe langu hiyo.
Iweje leo hii iwe kwako eh?
KP, tangu tumeanza kuishi mimi na wewe, hujawahi kuinua mkono wako hata siku moja na kunipiga. Lakini leo umenyanyua mikono yako na kuniadhibu mimi kisa baba yako. KP, siku zote tumekuwa tukiishi kwa amani humu ndani. Leo hii amani inaenda kuvurugika kwa sababu ya babako.
Zebu, ongea, imba, sifu, abudu. Baba yangu hawezi kuondoka katika hii nyumba.
Ataondoka.
Kivumbi leo.
Genie X66.
Mzee Kigoma. Vipi?
Shika.
Mbona unaonekana una furaha sana? Kuna nini huko?
Kishaumana huko.
We.
Music.
Ehe. Wewe Mzee Kigoma. Lakini una uhakika? Maanake kama tulivyokubaliana mpaka kufika kesho huyu binti anatakiwa ameshatimuliwa kwenye hii nyumba.
Mimi naona kesho haitafika. Kwa jinsi walivyokuwa wanacharuana mle ndani. Ni leo leo ndo atafukuzwa.
Maneno ya kuambiwa haya nichanganye na ya kwangu.
Hivi.
Wacha nikajionee mwenyewe.
Yeah.
Imagine mchawi. Alafu kalo.
I want problem.
Bombastic side eye.
God have mercy upon us.
Mzee Kigoma, hongera sana. Ugomvi niliosikia huko ndani hata polisi hawawezi kuamulia.
What?
Sasa mimi naenda kumwandaa binti yangu ili huyo mkweo akitimuliwa tu mimi nakupa milimbwata. Umwekee KP ili KP akimwona binti yangu adate aone kama kamuona Priyanka Chopra. Upo?
Na vile mwanao ana kiuno kigumu kama mtungi wa gesi, nafikiri KP atadata naye.
Najua, ndio maana nikasema tunampiga KP limbwata ili aone vice versa. Kile kiuno hata kama kimekaa katika shepu mbaya, hakina shepu nzuri, kupitia hayo madawa anakiona kimechongeka kama nyigu, kiuno dondola. Si unanielewa?
Hata kama ni madawa hapo lazima KP atastuka. Maana shepu ya mwanao haieleweki kama trapezi.
Mzee Likoma, usitake kuniuzi kwa kuninangia mwanangu.
Sasa nakunanga au nakwambia ukweli?
Ukweli gani bwana wewe? Usilinge eti kisa mwanao ana kinyumba hapa mjini na kibiashara ukaona watoto wenzio hawana maana. Ebo?
Angekuwa na maana ungetaka kumpenyeza hapa kwa mwanangu.
Wewe Mzee Likoma naona unafika mbali. Haya bana, kwa hiyo ndio hivyo, jiandae kesho naanza maandalizi ya kumleta binti yangu mjengoni.
Kaona. Ndio maana kafupi kama kifungo cha shati.
Okay, Zebu. Nilichogundua ni kwamba hunihitaji tena katika maisha yako, na ndio maana unatumia kivuli cha baba yangu mimi kutaka kutimiza azma yako.
KP, nakuhitaji sana katika maisha yangu na nakupenda sana kama mume wangu, ila tu baba yako ndo simuhitaji humu ndani. Amekuwa ni chanzo cha kuninyima furaha na amani mimi. Kwani wewe huoni? Hauoni KP? Tumeishi kwa furaha na amani kwa muda gani humu ndani? Iweje ije itoweke leo? Eh? Ninachokuomba mume wangu, mrudishe baba nyumbani. Kama tukimkumbuka, tutakuwa tunakwenda kumsalimia. Mbona hakuna tatizo?
Zebu, kama baba yangu ataondoka katika hii nyumba, basi na mimi nitaondoka ili wewe ubaki na furaha na hiyo amani unayosema.
KP, kama umeamua hivyo ni sawa.
Honey,
Vipi mchumba?
mie niko poa, I miss you.
Yaani ulivyo unaambia hivyo nimehisi mpaka mbavu zimebana.
Jamani. Mwah.
Nimeisikia kabisa imepenya mpaka kwenye kibofu.
Aya, niambie, mbona usiku usiku?
Kuna habari njema.
Ehe, habari gani tena hiyo jamani?
Hivi ninavyokuambia, KP na Zebu wanagombana huko ndani. Nakwambia hapatoshi. Na dalili zinavyoonekana Zebu anaweza kutimuliwa usiku wa leo leo.
Ehe, jamani jamani jamani, mi ndo maana nakupenda eti.
Sasa wewe andaa tu mabegi uje.
Mwah.
Yala tena.
Mwah.
Okay. Kumbe nilichokuwa nakiwaza ni sahihi. Okay, sawa. Mimi nitaondoka na baba yangu. Alafu tuone sasa hizo biashara zako ni nani atakuwa ananisimamia.
KP, kama umeamua hivyo mimi siwezi kukulazimisha. Nenda, ukiona nina umuhimu kwenye maisha yako utarudi. Ila baba yako tu ndio simuhitaji humu ndani. Na kuhusu biashara baba, ilikuwepo kabla ya uwepo wako na itaendelea kuwepo.
Okay. Kwa sababu ya pesa zako ndio unaamua kuniletea dharau, unanijibu kidharau na kutaka kunidhalilisha mbele ya baba yangu mzazi, si ndio?
KP, sikuwahi kukudharau wewe hata siku moja. Kumbuka nimekukuta kwenye maisha aina gani. Kumbuka KP, nimekukuta una elimu, ila nimekufanya uwe msimamizi wa biashara zangu ili uwasimamie wenye elimu, ili uheshimike mbele yao. Kumbuka KP, nimeacha kila kitu nikakubali kuwa mama wa nyumbani ili nikuheshimishe wewe, uonekane mwanaume na baba bora kwenye familia. Lini nimekudharau mimi KP? Lini?